Tukakimbia mpaka ametupeleka mpaka kotini.
Baba.
Kufika kotini wakasema sisi kotini sisi hapana shughulika kwa maneno ya shamba, muende kwa chief. Akaturudisha tu akasema muende mkae chini muongee na hiyo mambo yenu itaisha. Lakini tukikuja sasa tukitaka kukaa chini, hiyo mzee anakataa. Anakataa, mimi sitaki, anafuruka.
Bwana yako sasa.
Anafuruka hiyo mkutano.
Wanaishi pamoja.
Ninaishi. Lakini tuko kwa pamoja.
Muko kwa boma moja.
Amekuwa huku kwa muda, alewi.
Analewa. Ameokoka.
Hata hajaokoka, anaokoka ana backslide. Yaani hawachi maneno yake. Na nimekaa kwa ndoa kwa miaka 28 years.
Umekaa 28 years.
Sina amani.
Sasa anataka kuuza shamba au waishi wapi?
Anataka tu, hata ametufukuza.
Eh?
Ametufukuza, tumekomboa nyumba huko nje.
Lini?
Juzi.
Juzi.
Yeah. Na amebaki mwenyewe kwa nyumba. Anakaa mwenyewe na mfanyikazi. Sasa mimi sina raha.
Ni nani anamwambia auze shamba? Nani anamuadvise auze shamba?
Ameshikana na dadake.
Amen.
Mwenye anamuadvise ni mke wa ndugu yangu yenye mimi namfuata mgongo.
Mke wa ndugu yako.
Yes. Na shangazi yangu. So familia wameungana kuuza shamba kwa sababu hapo nyuma baba yangu mzazi aliweza kuuza shamba eka 7.5 yote. So baba.
Huyo
So
Huyo mwenye aliuza eka 7.
eka 7.5 Kapenguria.
Pesa akapeleka wapi?
Akakula tu, akaenda tu, yani kuharibu tu, akamalizana naye. Alafu hii shamba yenye tumepata Cherangani hapa ni eka 11. Lakini kwa hii eka 11 akaungana na ndugu yangu mwenye namfuata mgongo na mashangazi kuuza hiyo shamba eka 7.5, the rest of the land inabaki. So wakati nili resist cause nilisema kama sasa shamba eka 7.5 imeenda, hii tena akuja auze eka 7 na ile yenye ilikuwa it was the trust land ya kukaa. So hii shamba yenye iko ya Cherangani hii ni shamba yenye haina title deed, so haina the owner of the land, bado iko under government rule. So wakati nilipinga, ndugu yangu akaniambia unapinga aje hilo swala ya kuuza shamba? Nikasema unajua, tuangalie saa hizi, tunaangalia mbele, hao watoto wenye wako nyuma yetu, wenye sisi wenye wako nyuma yetu, hao madada zangu wataenda wapi? So ikakuwa vita kuandika, akaenda hadi kwa OB kuniandikia threatening to kill. Nimekuliwa mpaka kuniweka ndani, nimelala hapa rumande Kitale, nimelala for about 1 month 2 weeks kuumia Kitale, nimeumia kwa jela.
Akakuweka ndani. Hapa Romandi. Anakuweka ndani.
Yes, na baba na shemeji na ndugu yangu.
Baba
So ikakuwa 3 OB cases.
wanakutafutia
So nikawekewa kwa criminology, nimetishia na evidence wanapeleka, pesa inatumika. So nimeumia sana.
ukatoa 30,000.
So ile wakati niliweza kuwa huko hivi kwa rumande, nilitumiwa askari probation huyo wenye wanaoji, nikaelezea huyo afisa, nikamwelezea, akarudisha hiyo maneno mahakamani. Wakati alienda mahakamani, wakaweza kunipea cash bail bond ya 30,000 cause nilikuwa na 2 3 3 nini hiyo cases kesi.
Mashtaka mara tatu.
So hiyo kesi ya kwanza haikuwa na uzito sana, lakini hizi mbili ya shemeji yangu na ya baba ikakuwa nzito sana. Sasa huko hivi judge, wakati nilisimama mbele ya mahakama nikaeleza mahakama yenye nakosi hiyo maneno yote ni mambo ya shamba, kuuza shamba. Na mama yangu huyu pressure huwa akisikia maneno kidogo anaanguka chini, ako na pressure. So mimi nimekuwa nikidefend shamba isiuzwe, lakini ndugu yangu pamoja na mashangazi yangu, mke wake wamekuwa wakinipiga vita sana, mpaka nikaambia mama, huwa tunasikianga Pastor Ezekiel na ni vizuri twende mpaka hapo hivi, hata kama ni Kilifi, twende na tuweze kupata hiyo hata mawazo, hiyo msongo wa mawazo iweze kutoka na hii shida ambayo niko nayo. Kwa shule tulikuwa, I was very bright, but mateso yenye nilipitia hata sikuweza kusucceed. Kwenda najaribu kung'ang'ana kung'ang'ana, huyo ndugu yangu mdogo, huyo ndugu yangu mkubwa, nilikuwa nalima shamba, niliamua kuacha shule muda chache ndiye asome.
Sasa mimi nikakuja nikamaliza. Na sikuanguka vile sana, lakini si haikuwa malengo yangu juu yake.
Uka sacrifice juu yake. Yeye asome sasa.
Ya asome.
Sasa amesoma, yeye ndiye anauza shamba sasa.
Yeye ndo anauza, lakini nilirudi nyuma nikamaliza kidato cha 4 na nikakaa hivi chini. Sasa ile wakati najaribu kulima, mimi ni mkulima sana. Wakati najaribu kulima na mama shamba, baba anakuja anasema mnalima shamba alafu ikue nini? Nikamwambia baba, si unaona kuna hao madada yangu wote watano wenye wengine wako nyumbani, wako kwa jomba au watano. Sasa hao watafanyaje? Kwa sababu hao kwa jomba wakimaliza form 4 wataenda wapi? Si lazima waende high institution, kuna wengine wanaenda colleges, wengine hata hapa kama Cambridge. So hakuna hataki. Kwa kwetu imekuwa kusambaratika. Hata saizi nyumbani hapo hakuna mtu, ni baba mwenyewe amebaki kwa hapo na mashangazi. So ndo nikasema let me nichukue hii opportunity kukuja hadi hapa, ndio naweza pata nini?
Amen.
Naweza pata maelekezo mzuri na Mungu. Aliye na Mungu hakuna kitu yoyote inaweza vunja. Ndio nikasema acha nikuje na mama.
Amen.
Tumepotea sana.
Pole. Lakini una imani.
Kitu kingine niko na hii msichana wangu huyu aligonjeka for 10 years. Tukapeleka referral. Kuna dawa yenye sasa anapewa, aliambiwa asiwahi kuacha hiyo dawa, akule hiyo dawa maishani mwake yote.
Anagonjeka kwa nini?
Ilikuja tu kama malaria hivi. Wakati sasa walipima, akaenda akapimwa kwa MTRH, akachanganyikiwa.
Malaria. Akaanza kuchanganyikiwa.
Alikuwa ameongea mengi hivi. Sasa kuna dawa yenye anapewa, akaambiwa.
Hebu aseme tu.
Praise God.
Amen.
So mimi naitwa Abigail Cheptanui Rono. Mi shida yangu ilianza nilikuwa nikikaa kwa my uncle kitambo. Huwa nilipelekwa nikakaa kwa my uncle. Sisi tulikaa kwa kuka. Tulikuja nyumbani kwa kuka kitambo sana. Sasa mimi nikapelekwa kwa my uncle. Nikakaa huko since when I was there nilikuwa nateswa sana nini nini huku hivi. Nilikuwa young sana. Nienda kwa when I was in grade 3 nikasoma and I was very bright. Sasa huyo mama wife wa my uncle alikuwa ananitesa sana. So wakati nilikuwanga shule, yeye alikuwa shule kenye nilikuwa, yeye pia alikuwa anafunza hapo, alikuwa madam. Watoto wake walikuwanga boarding school, private school, but me I was in a public school kenye alikuwa anafunza hapo. So nilikuwa napita sana, nilikuwa napata hata 350 napita sana. Na nikiwa tu nikiomba Mungu nipate hii, hiyo ndo napata. Yeye alikuwa ananionea wivu sana. Nilikuwa class moja na mtoto wake mmoja. Nikimshinda mtoto wake akifail ananionea wivu. Nilikuwa napita sana. Alafu nilikuwa pia nakimbianga shule hii 800 meters 2 laps. So siku moja nikiwin zawadi kenye napewa anakuja kupea mtoto wake. Yaani ani appreciate, aninunulie kitu, yani hakunitia moyo hakuna. So nikafanya hivyo, mimi sikuivunjika moyo. Nikafanya hivyo nikafika class 7, nikapita mzuri nikaenda 8. Vile tu nilianza class 8 hivi kuingia hivi, nikaanza kuwa mgonjwa psychiatric, cerebral malaria ilipanda hadi kwa kichwa. So nikaenda nikapelekwa MTRH, nikatoka Memorial, nilizunguka hii referral zote, mwisho nikaenda MTRH. Sasa hapo hivyo hiyo wenye waenda wazimu kabisa hapo hivyo. Nikakaa hapo hivyo. So my mama alikuwa anakuja kukaa na mimi, nasumbua, yani nasumbua, nafanya nini, yani sieleweki, sijielewi. So the moment tu mamangu akachoka kukaa na mimi kidogo, akasema tuende maduty. My aunt akakuja kukaa na mimi. Huyo mama alikuwa na siku moja akuja kukaa na mimi. Nikilala na yeye usiku naona moto. Naamka nikilala naona moto, naona it's like mtu amenishika hivi panga na shoka na nikimbiza. Na mimi huko nilikuwa naombanga tu, mimi I was prayerful kabisa. Nilikuwa naombanga tu. Sasa nikiomba, yani niomba kimoyomoyo, huyu mama anashtuka, yani ananiambia si ulale ni nini? Mimi nikakataa, nikasema siwezi lala na siwezi kaa na yeye tena the following day. Yeye akaenda. Hivyo hivyo tu form 1 bado natumia dawa. Nilikuwa naendanga check up every 3 months. Nilikuwa nameza dawa nyingine ya chupa inaitwa Olanzapine. Nikakaa na hiyo dawa for a period of 2 years. Wakanichanjia dawa. Ikafika place mimi nikasema siwezi meza hii dawa tena. Ai, hata kina mama hata hajaijua kama nishawahi dawa. Nikaacha dawa from form 2 mpaka form 4. Na nilikuwa tu sawa, lakini kichwa inaniuma kidogo, lakini nikasema mimi sitaishi kwa maisha ya madawa. Mimi sikuumbiwa kutumia madawa wala nini. Wacha tu mimi nijiamini na niamini Mungu. Nikafika mpaka form 4. Ikaanza tena hiyo magonjwa. Class 8 sikufanya mtihani. Nilikuja tu nikasoma 2 terms. Ni 2 weeks. The following day mtihani, the following week.
Nikafanya 2 weeks and I was very bright, nikafail, nikapata 250. Mungu tu alinisaidia hiyo. Nikaenda form 1. High school sasa nikaperform poorly, poorly kabisa. Hadi form 4. Hadi form 4 sikupita and I was very bright. Mimi nilikuwa na dream hata kukua hata neurosurgeon. Mimi nilikuwa, I was very bright kabisa. Nikafail. Juzi I was supposed to do exam 2022 but niliregister lakini sikufanya. Nikafanya 2023 sasa and bado tulikuwa hostel, nikakuja tu nikafanya, nikapata D plain. Sikurudia tena mpaka saa hizi niko tu kwa madawa tu, natumia dawa hadi hiyo dawa nimekuja naye mbili. Ingine inaitwa Aripiprazole, ingine inaitwa Valtus, but nilichanjiwa Valtus wakisema sitatumia hiyo tena. Nikiendelea kutumia na nimekuwa mkubwa, maybe itafika a point nipate labda mtoto ataaffectiwa kupata na ugonjwa. Wakanipatia dawa ingine hapa, sijui inaitwa aje.
Sasa hizi ndio natumia. Amen. Si tumwombee huyu, nani naamini ya kwamba atapona kwa jina la Yesu. Sababu unajua shida zile hawa wanapitia, shida zile unapitia ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anaweza akakupangia na ukaishi kwa mipango yake. Sema nakataa kuishi kwa mipango ya watu. Mtu fulani ambaye ni wa familia yako ndiye anapangia bwanako vile atafanya nini? Anapangia bwanake vile atafanya nini? Atauza shamba. Praise the name of the Lord. Anasema shamba ya kwanza waliuza na hakuna kitu walifanya. Hata hao watoto hawakusomea ama chochote. Hata huyu alikataa shule. Si kukataa, ilibidi aache shule ndio mwingine asome. Lakini ameuza shamba eka ngapi? 7.5. Ile ile familia, wale watu ambao wanakufuata pale, wale unasema masemeji nini na ndugu mtoto wako mwingine, wale wale ndio ambao wanawapangia vile mtaishi. Washawapangia, washawatoa kwa nyumba. Sasa hawako nyumbani. Unasema mnakomboa mahali wote, ninyi wote watatu.
Ngoja niseme shida nyingine. Niko na shida, kuna mtoto nilijifungua 2022. Na wakati nilijifungua huyo mtoto, mwenye alinisaidia naye hata ni mama mkwe. Wakati nilikaa 4 days 1 week nikasikia mgongo. Na hiyo mgongo ndio imeniuma mpaka wa leo.
Sasa una mtoto mdogo?
Nimeenda huyo amemaliza form 4 kitambo ni 202.
Oh, nimesikia ukisema 2023.
22. 202, 202. 202.
Oh, 202.
Alimaliza shule nini mwaka ile ingine mwenye huyo anafuata.
Amen.
Sasa nimegonjeka kwa hiyo mgongo sana, nimekaa almost 20 years.
Oh, 20 years.
Ninaumia tu.
Naamini ukitoka hapa utapona kwa jina la Yesu.
Asante.
Na pia tunaombea warudi kwao. Unajua si wewe unafaa kutoroka shetani. Shetani ndiye anafanya nini? Anafaa kufanya nini? Kuondoka ama? My daughter, wacha nikwambie hivi my sister. Nitakuombea. Hiyo nyumba mmekomboa, muende muachane na hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Rudi kwa nyumba yako. Urudi kwa nyumba yako. Ule anafaa kuondoka kwa hiyo nyumba ni huyo mzee. Si ni kweli? Aidha huyo mzee ndiye aondoke, ama huyo kijana aondoke aende anunue shamba yake, ama huyo mzee aende anunue shamba yake. Lakini si yeye na hii miaka yote umeishi miaka 20 kwa nyumba yako, mtu akutoe na utoke uende ukomboe nyumba. Unajua shetani anafanya hivi, anakujanga kuharibu, anaiba, anaharibu. Sasa ashaharibu, ashakutoa kwako.
Ona basi, nikirudi nimekaa nyumbani for 7 years, nikasema wacha nirudi. Nirudi 2020. Kufika huko ananifukuza mpaka ninaenda anguka kwa maji.
Hakuna shida. Sasa huyo sasa inafaa mpigane naye hata ya vita ya mwili.
Ananiambia sikutaki.
Kuna mzee alikuja hapa akaniambia, ule mzee rafiki yako yule dereva aliniambia bibi yake ampei chakula, anajenga kama ajui bibi yake Anajenga kwake kama hajui. Umenielewa? Wewe ni mtu mzima, au watoto wako ni watu wazima. Huyo mzee si eti ako na nguvu ya kukushinda hata ya mwili. Sasa aache kukutisha. Umenielewa? Urudi kwako na urudi kwako kwa nguvu na kwa lazima. Umenielewa? Urudi kwako kwa nguvu na kwa lazima.
Nikipika chakula anasema sikuli saa ngine nimemea.
Wacha, usimpe chakula. Usimpe, mwambie asikule, iko na sumu. Sawa? Ukikamua ng'ombe mwambie umeweka sumu asikunywe. Wewe fuga ng'ombe zako, fanya mambo zako. Lakini urudi kwako, ukae kwako. Hakuna mtu, hakuna vile ataweza kuuza shamba yako ukiwa kwako. Lakini vile umetoka, siku moja utaenda upate walikuja wakajenga wakafanya nini wakauza shamba sababu hauko hapo. Umenielewa? Kama unataka kudefend shamba yako, my brother, mrudi nyumbani. Mkitoka hapa muende mrudi wapi? Nyumbani. Na huyo mzee usikuwe mpole eti anakutisha, sijui ulikuwa unatisha kuwaua. Sasa mwambie ndio nitawamaliza wote. Nakwambia mimi ni pastor. Umesikia? Wasikutishe. Wewe defend vitu zako. Urudi kwa nyumba yako. Umenielewa vizuri? Mwende mrudi nyumbani na mkae hapo. Na hakuna mtu anafaa kuwatoa hapo. Ule mwenye ako na haja ya kutoka atoke afanye nini? Aende mbali. Na mtu yote anakuja kusema ananunua shamba, mnakuja na mapanga. Jaribu ununue hapa utaona, jaribu. Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vita ya mwili inafaa upigane na mwili. Si mtu anazunguka kwako akisema wewe ni mchawi na wewe unamwambia katika jina la Yesu Kristo. Na yeye anasema usinunue hapa ni kwa mchawi. Inafaa unampiga na maneno pia. Ama namna gani? Unampiga pia na maneno. Maneno ya mdomo unayapiga na nini? Maneno ya sheria unapiga na nini? Maneno ya roho unapiga na nini? Bwana Yesu asifiwe. Akienda kwa mganga unaenda wapi? Akienda kotini unaenda wapi? Hiyo kotini na bado unatumia nguvu za Mungu. Si mtu anakupeleka kotini unasema siendi kotini. Alafu unasemekana ulipatikana na makosa inafaa ufungwe. Inafaa upigane na yeye kwa hiyo koti. Eh? Mahali wanakupeleka unakanyanga, unakanyanga na wao. Mwisho watateresa, wataanguka, watakuacha hapo. Watakuacha hapo mara ya mwisho. Sasa my daughter, sikiza, wewe usiogope. Hiyo chakula mwambie iko na sumu, asikule. Unanielewa? Eh? Lakini usimwambie hivyo, usimtishe sana.
Amen, amen.
Enda tu urudi kwa nyumba yako vizuri.
Asante.
Kaa kwa ndoa yako. Kama anakutisha na mdomo, mtishe na nini?
Na mdomo.
Kama anakutisha na koti, mtishe na nini? Umenielewa?
Amen.
Kama anakutisha na jela, unamtisha na jela. Ile kitu nitakuombea ni moja, sababu wamefaulu kama washamtoa nje. Si hapo wameshinda? Hapo wameshinda kukutoa nje. Kitu ambacho nitakuombea ni mkitoka hapa muende murudi kwa hiyo boma.
Amen.
Na hiyo shamba tunaifunika na damu ya Yesu, hakuna mtu ataweza kununua. Semeni hakuna mtu ataweza kununua. Hata aje na pesa ngapi. Hakuna mtu ataweza kununua. Na uende waambie chief, waambie DC, waambie hata polisi usiezu. Oh. Mwende muongee nao, mwambie sisi hatuuzi shamba. Na hii shamba si yetu, ni watoto wa watoto we. Sababu hata huyu mzee hii shamba alipewa. Umenielewa? Na hata kama alinunua, bado mko na ruhusa ya kuwa na hiyo shamba na watoto wa watoto wenu, kama vile huyo kijana amesema ya kwamba watoto wake na watoto wa watoto wenu kama yule na wengine wataenda wapi?
Amen, amen.
Mama, Mungu akusaidie. Umefanya vizuri kuja hapa. Lakini mahali nitakusaidia ni kitu kimoja. Hiyo nyumba umekomboa, enda achana nayo.
Asante.
Na usiambie mtu unarudi kwako. Usipigie mtu simu. Kama utarudi usiku, rudi usiku. Kama utarudi asubuhi, rudi asubuhi. Na usirudi kwako na uoga. Si ni kwako umekaa miaka 20. Alafu mtu anakutoa uende wapi? Uende ukomboe center. Hii miaka uko nayo si miaka ya kukomboa.
Amen.
Eti kukomboa nyumba huko ukifanya vibarua ukifulia watu. Rudi kwa shamba yako kijana, mlime shamba.
Na mlime yote.
Amen.
Umenielewa? Mrudi kwa shamba na mlime yote.
Yote.
Yes, na mzee si ati anakutisha.
Amen.
Huyo mzee asikutishe. Unakaza zingine unanoa kisu. Ukiona ako hapa karibu. Na si ati unataka kumkata. Unajua saa zingine unajua mimi kitambo nilikuwa mkora kidogo. Sasa mamangu alikuwa amezoea kunipiga mpaka nimekuwa mtu mkubwa ananipiga. Siku moja nikajua anataka kunipiga, nikachukua kisu. Nikaanza kunoa. Sasa akaniangalia hivi. Na baba naye alikuwa mahali pale, wakaona nanoa kisu. Nikaona ni kama wananikujia, nikachukua mawe. Unajua nyumba zetu ni za mbao. Nikarusha kwa hiyo nyumba ya mbao mawe. Nikapasua mbao. Prrr. Nikaona wameshika njia, wamekimbia mbio. Na si wakimbizi. Kutoka hiyo siku hawakuwahi nipiga. Hawaku. Nimefika class 8 na ninapigwa mbaya sana. Na kuambiwa enda uchote. Nachota maji naambiwa hapana haitoshi, enda ulete ingine. Na leta ingine haitoshi, leta ingine. Nikajua na nyinyi mtanijua. Na nyinyi mtafanya aje?
Mtanijua.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vile nasema? Hiyo nakusaidia. Nakusaidia. Nimekusaidia.
Umenisaidia.
Sasa usifanye kama hiyo yangu, lakini wasifanye nini? Yeah, wewe na hao watoto utafanya vibaya sana kama utatoa nyumba yako na utaharibu nyumba yako.
Amen.
Biblia inasema mwanamke mzuri anajenga nyumba yake
Mikono yake miwili.
kwa mikono yake, na mwanamke ambaye ni mpumbavu asiye na hekima anabomoa nyumba yake kwa mikono yake.
Yake.
Unabeba watoto wako wote watoe kwa nyumba yako wapeleke wapi? Usiwe mtu kama huyo. Hata Biblia inakataa. Biblia inasema mtu mzuri anajenga nyumba yake. Wewe uko na uwezo sababu hao watoto wote, sababu upande wako. Ule kijana mmoja ambaye hayuko upande wako, huyo asikutishe. Huyo mwambie ngoja kidogo, huyu mzee kama hatakuwa hapa, hii shamba na kutoa hata na wewe uende kabisa. Ataanza kukuogopa. Wakikutisha na maneno ya mdomo, watisha na maneno ya sijui kama ni umenielewa. Wakikupeleka kotini, enda nao kotini. Tembea nao vile wanataka. Lakini kwa hiyo shamba umiliki na usimiliki kidogo. Fuga ng'ombe, fuga kuku, lima. Unalima nini huko? Unalima nini?
Nalipa viazi, mahindi, hata nduma.
Wewe ni milionea, unalima mpaka doma. Enda ulime hizo vitu.
Amen. Asante.
Na uende huko lini?
Leo na kesho.
Hiyo nyumba umekomboa, beba kila kitu. Urudi kwa nyumba yako.
Asante. Amen.
Shetani akikutoa, wale wenye wivu, wale wamekufukuza, saizi wanapiga kelele, si wanashangilia mahali wako, lakini semeni washindwe kwa jina la Yesu na watawanyike katika jina la Yesu. Ndiposa nakuambia watu wanaweza kupangia. Watu wanaweza kupangia tu, unaona ni kama unaishi vizuri kidogo tu, lakini ni watu wamefanya nini? Wamekupangia. Si nimekusaidia mama?
Umenisaidia.
Nitakuombea na nitatuma roho juu yako. Huyo mzee na hao maadui zako ambao wameshikana na yeye kupitia madhabahu, tusemeni wasambaratike. Sema kwa jina la Yesu, yeyote yule wa familia ya dada huyu ambaye ameamua kusambaratisha hii nyumba, kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote walipo, kwa mikutano yao, kwa maongeo yao, wasambaratike kwa njia saba tofauti. Wasambaratishe kwa jina la Yesu. Wasambaratishe hao. Hata wale wanataka kusambaratisha nyumba yenu, kusambaratisha nyumba yenu, kuuza mashamba. Mama anauza shamba, mnabaki bila mahali. Madugu anauza shamba, mnabaki bila mahali. Wasambaratishe tu wote katika jina la Yesu. Ingia kwa hiyo maombi ya kusambaratisha mipango ya shetani, ukose makao, watoto wako wakose makao, Kwa sababu ya mtu fulani aliyepanga kusambaratisha nyumba yenu. Sema katika jina la Yesu, sambaratisha wote, aidha kwa hii familia, aidha kwa familia yako, yote ambaye anataka kuwasambaratisha. Eti yeye anasimamia nyumba yenu, eti yeye anasimamia shamba yenu, eti yeye anasema mahali mtaishi, anasema usipewe shamba na unanyimwa shamba na ni kwenu nyumbani. Sambaratisha mipango yao kwa dakika moja tu katika jina la Yesu. Sema wasambaratike kupitia hii madhabahu, sema wasambaratike. Ambia Mungu wa hii madhabahu kwa jina la Yesu, wanaonipanga kunitoa kwa shamba yangu, wanaopanga kunizika, wanaopanga nitoke mahali nilizaliwa, wanaopanga kuuza shamba yetu nyumbani, ama shamba niliyonunua, ama niliyonunua nataka kuninyang'anya, wasambaratike katika jina la Yesu. Wanaokusukuma kwa mipaka wasambaratike katika jina la Yesu. Wanaotaka kuuza shamba ya nyumbani wasambaratike katika jina la Yesu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Sema yeyote yule anayepanga ama ako na mawazo ya kunisambaratisha, ya kunisongesha kwa mipaka ya shamba yangu, ama ya kunisongesha kwa mipaka ya shamba yetu nyumbani, sema kwa jina la Yesu, yeyote yule, aidha wa nyumba yetu ama wa familia yetu, ama yeyote mwenye amebeba fedha anayetaka kuniondoa kwa makao yangu ama watoto wangu kwa makao yao, sema kwa jina la Yesu, asambaratike, asambaratike kwa njia saba tofauti mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Sema in Jesus name, amen. Asante my daughter. Mungu akubariki. Nitakuombea uponyaji. Huyo nitakuombea uponyaji, lakini hiyo tumemaliza. Umenielewa ndugu yangu? As long as huko na uhai na wewe ni mwanaume hivi. Umenielewa? Wakikutisha kwa maneno unawatisha kwa nini? Yes. Muende kotini, wacha wakupeleke kotini asubuhi. Wakikupeleka asubuhi na wewe unawapeleka kesho. Wakikutengenezea kesi na wewe unawatengenezea kesi. Unanielewa? Upelekane na wao mpaka uwashinde. Lakini wakisha kutoa kwa shamba hivyo, saizi mahali wako wanasherekea, lakini ukirudi nyumbani wataanza kuomboleza. Nasema wataanza kuomboleza. Unajua aliyekufukuza kwa shamba akikuona umerudi kwa shamba yako anafikiria nini? Si umemshinda tayari? Si umemshinda tayari? Ukirudi kwa hiyo shamba mnaenda kuwashinda. Na tutawapea living water, prayer cloth, wape. Waambie vile wataenda watumie kwa hiyo boma. Lakini hakuna shamba yenu inauzwa hata nusu pointi, hakuna. Tunasema hakuna inauzwa hata nusu pointi. Wachana na eka 7, hata nusu pointi. Mama, mimi naamini Mungu atakupea nguvu. Na usiende kuogopa mtu. Si nimekwambia vile nilikuwa nafanya nikiwa kijana mdogo, mtoto. Sasa mtoto anaweza kushinda akili. Na wewe sasa ni mtu mzima. Utumie mawazo yako vizuri na ndoa yako isimame. Huyo mzee usimuonyeshe madharau, kaa tu na yeye vizuri. Akiona mko na nguvu zaidi atajiunga na nyinyi. Akiona mko wadhaifu atajiunga na maadui zenu. Sasa ni msimame na muwe na nguvu zaidi. Na wewe uoe sasa. Umeoa? Wewe mke wako na mtoto wako huyu. Huyu mke wako.
Yeah, huyu mke wangu.
Si familia ibarikiwe. Oh, nilifikiria uliniambia dadako watano. Wengine wako wapi?
Wengine
Watano.
wanne. Wanne wako nyumbani.
Wanne.
Yes.
Na vijana wangapi?
Wawili.
Wewe na huyo mwingine.
Na huyo mwenye ako nyumbani.
Dada wako wengine wako Nairobi.
Yes.
Na wale wako nyumbani pia wametoka.
Wako kwa wajomba.
Oh.
Hawa madada zangu wakati mama aliweza kurudi kwao, akakaa kwao for 7 years because of frustration. So wajomba wakachukua hiyo jukumu kuwasomesha. So mimi nikabaki nyumbani na ndugu yangu huyo.
Oh, nimeelewa sasa.
Yeah.
Si wabarikiwe kwa jina la Yesu. Lakini mchukue namba yangu hii.
Mwende mnitumie message mniongeleshe. Lakini tutachukua namba yenu, tutaongea. Mimi nitahakikisha hawa watarudi kwao. Si ni Kitale? Kitale Cherangani. Huko eka yote yenu ni shamba eka ngapi?
12.5.
12.5. Na anataka iuzwe hiyo.
Nataka auze 7.5.
Hiyo hakuna anauza. Angojea ile maziwa mkikamua mkimpea akunywe. Msipompea
Akende.
Bwana Yesu asifiwe. Si inawezekana hivyo? Haiwezekani eti mtu akuje aseme anauza shamba apeleke wapi fedha? Ili aliuza eka 7 hakuna mahali amewasaidia. Sasa tu iwezekani aje auze ingine. Hiyo tunakataa. Sio tumekataa? Asante.
Atapiga nduru.
Nadhani mumenipata sasa. Vile mtafanya. Asante. Umeridhika mama?
Nimeridhika.
Enda ufanye hivyo. Na uende ukatalie kwa nyumba. Na hiyo nyumba yako ukitaka uita watu wenu wajae hapo. Hata dadako mwingine unamuita.
Yeah, amen.
Unasema hata nataka kujengea dadangu pale.
Amen.
Unaanza kubishania hiyo. Hakuna kujengea dada yako hapa. Mwaka 2 inaisha miaka 3.
Amen.
Si uwe na hekima. Ukiwa na hekima utaenda mbali. Ukiwa hauna hekima utanyang'anywa kila kitu. Si Mungu awape hekima na upone. Lakini hizi dawa enda utumie kwanza. Ile nitakuombea upone. Nitakuombea uende utumie kwanza sababu haujapona. Na sisi hatuambiangi mtu afanye nini? Hatuwezi kuambia uache dawa. Umenielewa my daughter? Lakini nitakuombea hapa kwa hii madhabahu. Kama Mungu anaweza pona HIV, unaamini mtu anaweza pona HIV? Una imani? Kweli? Kama Mungu anaweza ponya mtu HIV, kama Mungu anaweza ponya mtu kansa. Mtu mwenye ako na vidonda akitembea hivi inzi zinamfuata, zimemjaa kwa kiuno. Mama fulani aliyekuja hapa aliletwa na Muguche. Muguche, wacha kuongea kwanza, sikiza. Ule mama alikuwa na kansa, si alipona?
Zaidi alipona tena, akanipigia simu akaniambia saa hii yeye ndiye anabeba maji analima nani mpaka mwenye alinipea huyo mama tena akanitumia mama yake. Mama yake si mlimuona hapo.
Amen.
Mwenye alikuwa anatoka damu mdomo na mapua. Saa hii anapanda mahali iko juu hivi.
Anatokwa damu usiku na mchana.
Hata yeye alipona hivi.
Na yule mama alikuwa na kansa, vidonda inanuka, unasikia ananuka. Na inzi zimemjaa na hawezi kaa. Ilikuwa prostate cancer.
Ni ilikuwa cervical cancer. Arabu na kuna mwingine tena.
Oh.
Huyo mzee naye siku nyingine anatembea masaa ya jioni hivi akiangalia simu.
Ni nani huyo?
Akakanyaga kitu akasikia ai ni nini hii nimekanyaga. Kuruka hivi kuangalia akakuta ni nyoka.
Mpatie microphone.
Mwisho ile kitu alifanya aka hivi fimbo yenye alikuwa nayo akaigonga karusa kwa fence.
Oh, nimemkumbuka.
Wacha aingie kwa nyumba akakula vizuri akalala. Kufika masaa saa 6 sijui ni hao wajao walikuwa wanamuita kwa sababu inaonekana hiyo nyoka ilikuwa ya wenyewe. Sasa kutoka tu nje akasikia tu atoke nje aisaidie. Kufika tu kwa mlango kisungusungu akaroka chini hapa hivi ilipasuka hivi mpaka akapelekwa hospitali akaenda kushonwa.
Alikuwa fundi. Alikuwa anaunda viti.
Ni yeye ni fundi. Alafu mwishowe ikafika mahali sasa si hapa imepona. Lakini akasikia mgongo iko shida, shingo iko shida. Alafu sasa unakuta amefanya shingo hivi. Akitaka kupenduka anafanya hivi. Kichwa inamuuma saa yote. Wakati aliniambia niliweka credit ya 500. Tukaanza kuongea na yeye. Lakini hakuamini. Akakaa kwanza akaenda kutibiwa, akaenda akapimwa akamaliza. Lakini after that akasema sasa naona nimefika mwisho. Wacha niulize huyu mtoto anasema nini kwa sababu yeye ni anko yangu. Wakati nilisikia tena amenipigia nikamwambia wewe kucha. Hata saa hii tuko na Holy Communion uone kama utarudi na hiyo ugonjwa. Kimchezo vile alitoka hapa, alitoka akiwa salama. Yaani hata mambo ya kuuma na kichwa hakuna, shingo anafanya hivi vizuri, mgongo. Tukatembea naye kutoka Kisumu ndogo mpaka kona. Kwa hivyo sasa ukiwa kwa hii madhabahu, mimi nataka nikwambie hivi.
Amen.
Kubali Mungu yuko hapa.
Mungu si ati lazima umuone ati huyu ndio Mungu. Mungu hana sura. Tunaambiwa Mungu ni spirit. Kwa hivyo sasa Mungu ako hapa, nguvu zake ziko hapa.
Si abarikiwe. Lakini kama ule mama alipona na hao watu wanasema walipona. Si mmeona watu wengi hapa Mungu akiwaponya. Huyo Mungu ni mwaminifu. Naamini pia huyu dada atafanya nini? Karibia hapa tukuombee. Hiyo roho ya confusion, roho ya kuchanganyikiwa, kwa jina la Yesu ifanye nini? Mwambie ishindwe hiyo roho. Kuna mtu anaamini ya kwamba Mungu anaweza mtumia kuwaponya watu. Hebu muinulie mkono, sema neno kwake tu na umwambie apone. Hiyo roho ya kuchanganyikiwa, hakuzaliwa akiwa hivyo, roho ya stress, roho ya depression, kwa sababu ya kuteswa mahali kwenye alikuwa zamani, akateswa mpaka akafika mahali akachanganyikiwa kabisa. Mwambie apone kwa jina la Yesu. Sio kupenda kwake, lakini ni roho iliyotumwa na watu fulani waliopanga kumtesa, waliopanga kumtawanya, wanaompangia mabaya, wanaopanga ya kwamba yeye atachanganyikiwa, awe mtu ambaye hajielewi, hajitambui. Roho ya wenda wazimu, roho ya depression, roho ya stress, roho ya mawazo, roho zote ziko juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kupitia hii madhabahu tunaomba hizo roho zipate kumwondokea mtoto huyu na apone na arudi kwa mawazo yake ya kawaida. Ile roho iliyokuwa juu yake kitambo, roho iliyokuwa inataka awe daktari mkubwa wa heshima, ile roho imrudie. Hii roho iliyokuja kumchanganya, hawezi akalala usiku, kuona vitu ambazo hazifai, kuona vitu ambazo si za dunia hii. Hiyo mapepo kwa jina la Yesu iondoke na iondoke na ishindwe. Huyo dada kupitia madhabahu apone mwili, apone mawazo, apone damu, apone mifupa, apone mishipa, apone mawazo, apone roho, apone kila mahali.